Na muko nasikiza matangazo yetu moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni Baraka1 TV na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Ili kwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Kwanza ni muhtasari wenyewe wa habari za moto. Uvira na Baraka, siku ya tatu kushinikiza kuondoka kwa Jenerali Olivier Gasita. Makanaki achukizwa na vitendo vya serikali kutokutekeleza matakwa ya wananchi. Uvira, wazalendo watoa onyo kali kwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kinshasa, mbunge wa taifa Justin Bitakwira Byonahai akiwasha. Tuko tarehe 5 za mwezi wa 9 2025, majira ni saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa ni saa 1 majira ya Afrika Mashariki. Kumbuka tembelea Baraka1 TV Channel 2 ambako utakutana baadhi ya matukio yote ambayo kunazidi kuendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na pia kumbuka Operation Saidia Mzalendo bado inaendelea, na kama hujaungana na operation hii tafadhali tumia namba ambazo unaziona kwa skrini yako ili moja kwa moja uweze kuwasiliana na Baraka1 TV. Na moja kwa moja tuanze na taarifa hizi kutoka jijini Uvira pamoja na Baraka. Siku tatu ya kushinikiza kuondoka kwa Jenerali Olivier Gasita. Jimboni Kivu ya Kusini Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ndani ya jiji la Uvira pamoja na jiji la Baraka kumeshuhudiwa maandamano ya mgomo baridi ambapo kuitisha mashirika ya kiraia. Lengo ni kupinga uwepo wa Jenerali Olivier Gasita ambaye anahusika na upelelezi pamoja na mipangilio ya kijeshi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia kikosi cha 33 cha majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC. Hali hiyo imepelekea biashara kufungwa, maduka kutokufunguliwa na pia uchukuzi pia kutokufanya kazi, huku kina mama watoto wakihangaika mtaani kwa kukosa cha kufanya kutokana na shinikizo hizo zinafanya wananchi wazidi kuitaka serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kufanya wepesi ili kuweza kutekeleza matakwa ambayo yanadaiwa kuondoka kwa Jenerali Olivier Gasita. Jijini Baraka inasemekana wananchi wamekuwa wakiunga mkono shirika la kiraia, na huku wao pia wakisema hata itatumia wiki nzima hata mwezi mzima wako tayari, lengo likiwa ni kuondoka kwa jenerali huyo Olivier Gasita. Jijini Uvira, Jenerali Makanaki ameonekana kuchukizwa na kitendo cha serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kushindwa kusoma alama za nyakati na hivyo kuchukua maamuzi sahihi kutokana na kile ambacho kinazidi kuendelea huku mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mengi na zaidi, huyu hapa Jenerali Makanaki Kasimbira John.
Kwa maana sisi hatuna commandement ya FARDC wala ya rais, hapana. Sisi tunajikomande kupigania nchi yetu, hatupendi désordre ya kwenda kinyume na sisi wenyewe, hatutaki. Sie tunapenda tupiganie nchi yetu mpaka mwisho. Ile mambo yabo ya madoa ya wapi, ile ni maprojet yabo ya buchuruzi biko ndani, ni commerce yabo ile, si hapa. Kama wanaenda na kubadilisha badilisha batu kenyeji, balete masura ingine ya suspect, bayuwe kuko bene batatoka mubato wala batafika mubulongo ya Uvira. Kongo mzima. Hapa Uvira tupendi désordre ya kutumana bageni hapa. Batu bene bafanani bakongomani hatupendi. Kama biko na bakomanda region yabo ya asili yabo ya Kinyarwanda hatupendi hapa Uvira. Kama biko na ba general yabo ya wapi hatupendi hapa Uvira. Na bayo bakishatuma sura yenye hatupendi hapa Uvira, vraiment bitu itaharibika sana. Hii désordre ilipikuwa hapa juzi siku ya kwanza ilitukera sana. Na basiongeze tena ile mambo. Bakishiongeza ile mambo wala bale batu biko nazunguruka Tshisekedi nyuma ya mgongo baone kama Tshisekedi ni mubaya. Juu tunajua Tshisekedi haiko mubaya. Me ile staff yake moya ndeko na muharibishia réputation juu bakongomani baone kama Tshisekedi ni mubaya. Lakini si bazalendo Wala bakongomani ya ndani tunajua Tshisekedi sio mubaya, mais zile staff zake ndio mubaya na ndio zinapenda Tshisekedi bamuchukie. Bale batu yote bene biko balibakiaka Bukavu mu M23, bene biko balikuya hapa Uvira banze rudia kabla tuja bakamata. Ile ndio message napenda kubatangazia Kongo mzima, zone nzima ya Uvira, Kongo nzima. Gouverneur alikuya na staff tunaiua, lakini kwa leo batu banaanza toka Bukavu balikuwa mu M23 banaanza kuya hapa. Tunabapatia message kama mi kiongozi Makanaki Kasimbira John, baanze toka kwa haraka baya bakamata.
Na baada ya taarifa hizo tubaki tu ndani ya jiji la Uvira ambako wazalendo watoa onyo kali kwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wazalendo nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, zaidi mashariki mwa DRC, Jamhuri ya Kivu ya Kusini, kusini mwa jimbo la Kivu ya Kusini, kutokana na hali ya mgomo baridi leo ikiwa ni siku ya nne, ambako wananchi wameonekana kuendelea kuishinikiza serikali kutekeleza matakwa ya kuondoka kwa Jenerali Olivier Gasita ambaye ameweza kurudi jijini Uvira baada ya kukimbia Bukavu, na hivyo wazalendo kuchukizwa na kitendo hicho na kutoa siku moja ambayo ilikuwa ni siku ya jana. Endapo suluhu itashindwa kupatikana, basi kitakachofuata ni kutokulaumiana. Wazalendo pia wanasema kitendo hicho sio kwa ajili ya kulenga kwamba ni Mnyarwanda ama ni wa kabila fulani. Lengo ni mtu ambaye anaonekana kutokuwa na maadili mazuri na amekuwa akishirikiana na magaidi wa M23.
Na hakutasalia jiwe juu ya lingine. Nikwambia ya kwamba wakati ya kukamatiwa kwa Bukavu, General Masunzu alishukaka hapa Uvira. Sisi hapa tuliendaka muona, tukaenda muona hivi, tukamwambia mon general, mon commandant zone, tupatie maarmes tupiganie nchi yetu. Tulifanya naye réunion. Ulisikia kuko mwenye alimcontester? Ulisikia kuko mwenye alisema ya kwamba hatutaki Masunzu kuingia hapa, hatutaki hivi, hatutaki hivi? Sisi wenyewe tulienda tukaenda muomba tupatie maarmes papa. Akatuambia, tukafanya naye réunion, akatuambia vingine mtabaki malizana na commandant secteur. Akaondoka kaenda. Ulisikia tulifanya maandamano? Ulisikia tulileta fujo? Lakini Gasita hatumtaki. Hatumtaki. Ile écurie yao ya 33e région militaire yenye likamatisha Bukavu yote hatuitaki kuiona. Gasita ndo atapigana wapi? Gasita tumpatie silaha ataenda pigana wapi? Kwanza hatumwamini tena, hatumwamini ya kwamba ataweza kuwa chargé na renseignement na maopération mu province yetu ya Sud Kivu. Hatumwamini kwa sababu ukimpatia information hautajua atazipeleka wapi. Sisi hatumwamini kama vile mzalendo halisi, hapana. Mumpeleke pale kwenye wanamwamini kama vile mzalendo, mumpeleke kule, batuletee mwingine mkongomani. Eske hakuna mwingine kule Kinshasa? Wote wameisha, wote wameisha, hakuna hata 50 mwaile 50 watupatie umoya, hakuna hata 20 mwaile 20 watupatie umoya, hakuna hata 5 ba patriote watupatie hata mmoya, hakuna hata mmoja tu mwenye anabakia Kinshasa. Kama hakuna mwenye anabakia Kinshasa wa kutuletea hapa, baache tubaki na wenyewe wapo. Na kama inashindikana, rais ana uwezo wa kuteua mwingine mwingine na anamleta na anakuwa chargé des opérations et renseignement ambaye tutamwamini. Basi hatumwamini tena, hatumwamini tena. Kwa hiyo usiseme mambo mengi, usiseme Makanaki, General Makanaki ni patriote, usiseme James ni patriote. Na hapa hakuna M23 mwenye ataingia hapa. Hapa hakuna M23 mwenye ataingia hapa. Front zote ziko ngangari, tuko imara na tuko tunafanya kazi bila kulala, hapana. Lakini ile ya kujishusha, mjiviktimize ya kwamba ni kwa sababu iko soi-disant Mnyamurenge ndio maana bali hapana, matendo yake hatuyataki, hatuyataki. Tukimuona tunapita tunakumbuka gisi vile ya Bukavu ilitombe, tunapita tunakumbuka mambo mengi yenye alifanya mpleni, tunapita tunakumbuka, tunakumbuka, tunakumbuka. Kwa hiyo hatumtaki.
Hatumtaki, mpeleke ingine nafasi, mpeleke Kasai Oriental, mpeleke ingine nafasi, lakini ngali hapa hatumtaki. Tuna watoto wa Kikongomani ambao waliivya, ikikuwa kurenseignement, ikuwe kila kitu, kila kitu tunao, na mjue ya kwamba bado tungali na mashaka makubwa sana, tungali na mashaka makubwa sana. E bwana, aondoke, aache Uvira na amani, aache Uvira tukiwa tumetulia na tukiwa tumefanya kazi na FARDC, jeshi letu la taifa, watutumie mwingine ambaye sisi tutaamini. Mtu kama haumuamini tena, hauwezi tembea njia moja na yeye. Sasa mpaka watuganganizie mtu, mpaka watuganganizie mtu ni huyu huyu. Kwa nini wako wanatuganganizia naye? Kuko kisa gani? Yeye ndiye special Mkongomani au yeye ndiye special FARDC au yeye ndiye special generali mwenye anakamilika tu? Yeye ndiye alisoma tu, yeye hiyo masomo yenyewe atakiwa yeye ndiye alisoma tu. Tumekataa Bwana Patrick Ngarura, tumekataa, lakini sio mambo ya kusema ni tribalism sijui ni nini ni hene. Hatuna hene, tuko mvita, adui tunamjua, tuko tunapambana naye, na yule ambaye tunaona ya kwamba huyu hatuwezi endana naye mwa hii njia anatoka. Colonel Gervais baliwezaka mnome comme commandant secteur hapa Uvira, raia yote na wazalendo baadhi wakasema hapana, Gervais hatumwamini tena, mtutumie mwingine. Gervais balimtoa na hapa kukuwa hata problem, na Gervais akafunga mirago yake na akaenda ingine nafasi akiwa ametulia. Siku tena Mungu atasaidia, watamtuma hapa Uvira, atakuja kutumika bila shida, kwa sababu ni Mkongomani disa, hakuleta hata vurugu hata shida, na hakuna makelele zenye zilipitikana, na hapa kuomba mavili morte maivi maivi, hapana. Je, kwa huyu yeye tumeshaambia Kinshasa, tumeshaambia Etat Major General, tumeshaambia Ministere ya Defense, tumeshaambia hata rais, lakini mpaka wangali wanang'ang'ania. Eh bwana, hapa kuko agenda kashika.
Unaendelea kusikiza matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni Baraka1 TV, ni saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa saa 1 majira Afrika Mashariki. Kumbuka tu kwamba unafuata matangazo yetu kutoka Canada, kutoka Australia, kutoka USA, Europe, Central pamoja na East Africa, na wale wote ambao wako maeneo ya Afrika ya Kusini. Jide Kizenga Tembele, King Sele, Kizabe Ayeba, Mashaka Ayamba, Dieudonné Buto, Tobiondo Kilamba Mao, mzee wa State ya Meno, akiwa anasikiliza Baraka1 TV. Na baada ya taarifa hizo tuingie jijini Kinshasa ambako mbunge wa taifa mchaguliwa wa Uvira Justin Bitakwira Biona Ai akiwasha. Kutokana na hali jinsi inavyozidi kuendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ndani ya jiji la Uvira, mbunge wa taifa mchaguliwa wa Uvira Bwana Justin Bitakwira ameweza kutoa ujumbe mzito, huku akitaka serikali ya Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kufanya maamuzi sahihi kwa lengo la kuweza kuokoa Uvira. Haiwezekani mtu alitumika kazi kwa kuangamiza baadhi ya maeneo, tena mtu huyo huyo anapelekwa sehemu nyingine. Kwa nini? Ina maana ni yeye peke yake ndiye anaweza kuongoza Uvira. Serikali inahitajika kuchukua maamuzi sahihi ili kuweza kuridhisha raia ya Uvira. Mengi na zaidi, huyu hapa Bwana Justin Bitakwira Biona hai.
Au lieu d'aller aussi en prison comme son chef pour avoir abandonné la ville de Bukavu, il doit être promu pour devenir encore au même poste qu'il occupait à Bukavu. C'est ça le problème. C'est ça le problème. On ne change pas une équipe qui gagne, mais on ne fait pas la promotion non plus d'une équipe qui perd. Ce qui se passe à Uvira, ce n'est pas une question d'ethnie ou de tribus ou de communautés. C'est une question d'individu, d'un officier qui a lâché la grande ville de Bukavu, fuir le front Et on ne veut pas entendre qu'il peut être promu dans le même espace. Pourquoi on ne l'amène pas à Mwanda ou à Boma? Pourquoi on ne l'amène pas à Lisala ou à Bumba? Seulement à Uvira. Seulement à Uvira. J'ai appris qu'il y a une délégation gouvernementale qui est descendue Bujumbura, elle va aller à Uvira. Nous disons ceci. Je suis élu du peuple. J'ai été élu par 49 000 voix. Nous disons ceci, que Uvira ne sera jamais une poubelle de l'insécurité. Uvira sera le bouclier, le verrou qui interdit aux rebelles ou aux supplétifs ou même aux vassaux de Kagame de traverser Uvira et Fizi pour aller au Katanga. Parce que le Katanga, ça sera un fruit mûr.
Na majira ya saa 6 mchana tutasikiliza ujumbe huu wa Justin Bitakwira, maana ni mrefu, na tutakuwa na mengine pia ambayo itakwenda kujadiliana kuhusiana na hili swala ambalo liko lazidi kuendelea ndani ya jiji la Uvira. Tukutane hiyo majira ya saa 6, saa 9 pamoja na saa 12. Huu ndio mwisho wa matangazo yetu asubuhi hii. Mimi ni Rajab Wakili Kabonga, the one and only town DJP.